Ni kwamba Kenya imesitisha safari zote za ndege kuelekea na kutoka nchi ya Somalia kwa kipindi cha miezi mitatu. Serikali ya Kenya kupitia mamlaka ya usafiri wa ndege ilitoa agizo hili chini ya wiki moja tangu mataifa hayo mawili kufufua uhusiano wa kidiplomasia kupitia juhudi za taifa la Qatar. Murimi Mwangi na taarifa hiyo kwa kina.
Ni Alhamisi wiki iliyopita tu Rais wa Somalia Mohamed Farmajo alipotangaza kurejesha uhusiano wa kidiplomasia na Kenya kufuatia mikakati iliyohusisha taifa la Qatar. Lakini mzozo kati ya Kenya na Somalia unatokota upya baada ya mamlaka ya safari za ndege nchini kutangaza kusitishwa kwa safari za ndege kati ya mataifa hayo mawili kwa kipindi cha miezi mitatu.
There's huge traffic of economic activity between us and Mogadishu. So stopping them coming and us stopping them going, it doesn't make any sense. It doesn't make any economic sense. It doesn't make any trade sense.
Kwenye taarifa yake, mamlaka ya uchukuzi wa ndege imesema kuwa utekelezwaji wa kanuni hii utaanzia Mei Jumanne tarehe 11 hadi Agosti tarehe 9, na kuwa ndege zitakazoruhusiwa nchini kutoka Somalia ni zile tu zinazohusisha misaada ya kibinadamu na uchukuzi wa kimatibabu. Wizara ya masuala ya nje ingali haijatoa taarifa rasmi kuhusu kanuni hii, lakini duru zinaarifu kuwa huenda agizo hili lilitokana na taarifa kutoka kwa mashirika ya ujasusi kuhusiana na masuala ya usalama.
The proceedings in this case.
Uhusiano wa kidiplomasia kati ya Kenya na Somalia umesambaratika hivi juzi, nchi ya Somalia ikifikisha Kenya kwenye mahakama ya kitaifa ya ICJ kutokana na mzozo wa mipaka katika Bahari Hindi. Kenya ilijiondoa kwenye kesi hiyo ikilalamikia mahakama hiyo kuipendelea nchi ya Somalia.
Opinions that the ICJ will give are just opinions. They are not binding. And Kenya has no obligation to agree to it.
Mr. Farmajo is going to play the victim card and kick the can down the road until he leaves. But he's got nothing to lose. So I think we have to be very, very mature about this whole thing. And just be very careful and let him leave office quietly, because it's irretrievable. The relationship has broken down. There's no way to fix it. His mandate there is finished.
Farmajo na mwenzake wa Kenya Rais Uhuru Kenyatta wanatarajiwa kukutana ana kwa ana Kampala, Uganda siku ya Alhamisi, wakati Rais Yoweri Museveni atakapokuwa akiapishwa rasmi. Wataalamu wa kidiplomasia wakizidi kujikuna vichwa kuhusu mzozo unaotokota. Murimi Mwangi, KTN News.
Bila shaka ni taarifa ambayo tutazidi kuifuatilia kwa karibu sana. Mtazamaji, tunaingia madukani muda usio kwa mrefu, tunarudi na taarifa zaidi zikiwemo taarifa za spoti na kusihi usiondoke.